Tunamwona Mheshimiwa Waziri sasa. Tunamwona Mheshimiwa Waziri akiwa na jaribio na pembeni zake hizi, na ni jambo la kufurahisha kwa jamani, makofi halmashauri oye! Dakta Mwinyi safi,
Wazito wale wameingia wawili.
tumeweza hatujaweza. Tunamwona vilevile mkuu wa mkoa wa wilaya ya Kusini naye Mheshimiwa Ayubu akikubali majaribio kuonyesha na tabasamu na kuunga mkono kile ambacho halmashauri ya wilaya ya Kusini imekifanya chini ya wizara hii ya utawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum ya ustawi wetu. Tawala oye!
Jambiani, Bwejuu, Paje, Dongwe, Michamvi, Kitogani, Muyuni, Mungoni, Kizimkazi na maeneo yote ya kusini. Baada siku za mapumziko Jumamosi, Jumapili kwenda mjini pale Kariakoo, hivi sasa watakuja Kitogani. Hivi sasa watakuja Paje. Mheshimiwa Chegea, nakushukuru wewe kwa kubali kwako kuwa mgeni rasmi leo katika ufunguzi huu. Mheshimiwa, ulikuwa na uwezo wa kukataa mradi ukasema upangiwe mradi mwingine, lakini kwa upendo wako kwetu watu wa Kusini umekubali kuja kuungana nasi na kutufungulia mradi huu. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Mheshimiwa, mradi huu wa ujenzi wa kiwanja cha kufurisha watoto hapa Paje ni mradi mkakati wa kuongeza mapato ya halmashauri ya Kusini Unguja wenye lengo la kupunguza changamoto ya wananchi wa wilaya Kusini ya kufuata huduma za kufurahisha watoto nje ya wilaya yetu na kuwawekea mazingira mazuri ya kufurahisha watoto waliopo ndani ya wilaya Kusini na Zanzibar kwa ujumla. Kukamilika kwa mradi huu kunatarajiwa kupunguza gharama na masafa kwa wananchi wa wilaya ya Kusini kwenda maeneo mbali kufuata huduma kama hizi na kuisaidia halmashauri kuongeza mapato na makusanyo yake ambayo ndiyo msingi wa kuendeleza na kuanzisha miradi mingine ya maendeleo katika wilaya yetu ya Kusini. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo lilitengwa kwa ajili ya mradi huu lina
Yapo mambo mawili matatu yataongezewa kwa muda mfupi ujao kwenye eneo hili. Moja, maeneo yote tuliyopita kwa sasa ambayo tunaona kuna nyasi ama kuna kokoto, maeneo haya tutaweka pavement katika kipindi kifupi kijacho. Na hilo tunaamini litaongeza usalama wa uendeshaji wa shughuli za hapa. Lakini la pili, kwenye eneo letu la ile tunaita treni au gari moshi, kama tumeona ile gari moshi haikuwekewa zile reli, kwa hiyo tutaweka vizuizi pembezoni ili kuhakikisha usalama wa watoto wanaokuja kucheza katika eneo hili. Lakini kando na jambo hilo, pia tunataraji kuongeza bwawa la kuogelea kwa maana ya sehemu ya mafunzo ya kuogelea. Kwa hiyo bwawa hilo nalo litakuwa ni chachu ya kuongeza hamasa katika eneo hili. Vile vile tutaongeza jengo la utawala, kwa sababu majengo yaliyopo sasa kwa kiasi kikubwa ni ya huduma ndogo ndogo katika eneo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kama ilivyoelezwa kitawagusa wana Kusini Unguja, hasa wilaya ya Kusini Unguja, Kwa lengo la kupunguza masafa lakini pia kuongeza usalama wa wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu ametupa changamoto hapa ya kwamba tumtafutie eneo aweze kutuongeza kituo kimoja. Naomba nimhakikishie eneo tunalo wilaya ya Kusini Unguja na tutamuongeza. Lakini si tu hilo, dhamira yetu kama mkoa, mbali na kituo hiki tulichonacho mahali hapa, tunataraji muda si mrefu kuanza kituo kama hiki katika eneo la Kizimkazi, ambalo nalo litaongeza au litapanua wigo kwa vijana kuendelea kupata maeneo ya kupumzika na kucheza kama lilivyo eneo hili la Paje. Hayo ni kwa wilaya ya Kusini Unguja. Kwa upande wa wilaya ya Kati Unguja, kwa hivi sasa tuko katika hatua za ujenzi wa bustani mbili. Moja iko katika shehia ya Jumbi pale Tunguu, na ya pili ipo katika shehia ya Mwachialale, samahani, katika shehia ya Hanyegwa Mchana pale wilaya ya Kati. Kwa hiyo maeneo haya mawili yatatumika kama ni sehemu ya bustani kwa maana ya park kwa ajili ya vijana kujipumzisha nyakati za jioni na kuweza kuendeleza shughuli zao za kimapumziko. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukuhakikishie tu kwamba mkoa wa Kusini Unguja tumepokea dhana hii ya mapinduzi katika kuhakikisha kwamba maendeleo yaliyokusudiwa kwa wananchi yanawafikia na
Kabla ya mapinduzi na sasa. Hasa kabla ya mapinduzi waliokuwa wanahudumiwa walikuwa wachache. Sasa serikali zetu zimebeba mzigo wa watu wote na bado tunafanya vizuri. Tuwashukuru na tuwapongeze sana marais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wanafanya kazi kubwa sana. Lakini pia tuwakumbuke na tuwashukuru viongozi wetu wote walioshika nyadhifa mbalimbali katika nchi yetu toka mwaka 1961 na mwaka 1964. Wamefanya kazi kubwa, wametufikisha hapa tulipo. Wako wanaohoji kuhusiana na muungano wetu, lakini muungano ndio tunu ya taifa letu. Tukizungumza amani na umoja ni muungano wetu. Tukizungumza maendeleo ni muungano wetu. Hakuna aliyekuwa hajafaidi matunda ya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hamna. Mtanzania yoyote yuko huru kwenda anapotaka, kuishi anapotaka. Na ndio maana tuna ndugu zetu wako hapa, ndugu zetu wa Kimasai wanaishi hapa, hawabughudhiwi. Lakini tumeshaoana sana. Na wakati mwingine